Kilichopita pa Bugo-Sud wakati ya masambo, mkimbizi Kivumu alionesha kama ni kwa kuhofia usalama wake na usalama wa wakimbizi wengine ndiyo maana alikuwa akificha hiyo silaha ambayo alilokotaka siku ya shambulizi ya Bugo-Sud na wanamgambo wa Hodari. Ila anaanza kujuta sababu ya ajali iliyomfikia kupitia hiyo silaha. Tujielekeze upande mwingine pa Bugo-Nord. Mwalimu anabaki na wasiwasi sababu hafahamu hali ya Merveilles ni gani. Hali hiyo inamtuma hata mwalimu kushindwa kufuatilia maandalizi ya évènement culturel ambayo itakutanisha vijana wa Bugo-Nord na wa Muhumuro. Je, unahitaji kuelewa chaendelea namna gani historia hizi za Bugo-Sud na Bugo-Nord? Karibu tufuate pamoja kipindi hiki.
Hapa ni sawa kabisa. Deja vijana bamingi barisha confirme ngisi abatakosa kwa hii événement culturel yetu. Nilishona ngisi vitakuwa vya bien sana kabisa. Inafaa.
Wo, mnaza bia tatu mama pancho kwa nguvu mwaizi.
Weka papi.
Président Daniel.
Telefone nani ruko nachezesha pale? Ulishanizoea kweli. Shia.
Daniel, basi kucheza telefoni ndio kukosea adabu.
Funga kinywa yako pale weye. Onako? Kakosa adabu hauna taa haya. Mwalimu.
Oui, oui Nelly.
Mwalimu, maraba kia unasema preve hizi mwalimu.
Biko aye tena hapa. Tena umeona nini jo unite haraka hivi?
Mwalimu, angalia mara we peke si preve hii.
Prete gani?
Papi huyu banduku anaiba telefoni yangu musakame yangu.
Mie.
Kuiba ta?
Mwalimu, anaiba telefoni yangu musakame yangu, anaanza ichezesha. Mimi sijui venye iko nafanya amo.
Maraba.
Mwalimu, hivi tena kanajua vyenye karisha tayarishi.
Papi?
Lakini Danieli, mbona mwalimu anajua kama na vi
Biko aye.
Kama nini, nyamanza pale weye. Unataka sema nini kaweye? Shia.
Nelly, shusha sauti kwanza.
Mwalimu.
Maana Central Fitness kila siku ni fujo tu, hata pumzikaka. Hapana. Mara mimi nachoka kabisa, mimi nachoka. Kila siku maneno, kila siku maneno hata njo.
Mwalimu, jikaze kunielewa. Benye wanatafuta mapreve si njoo hizi maraba. Eh? Katoto kachimbi aka kabisa. Eh? Kanajifanya tu sawa vile kamaraika. Na kitu ako njo kanakopera kana bare ba shetani ba hapa Bugo-Nord.
mashetani za wapi lakini marawa sijaribu asubuhi hii lakini akusinjirudilie tu kwetu tu tusiongolane hapa men.
Utakosa ye kurudia kwenu. Surisha kanza ishi nore babakore mukorofi wa chuki. Eh?
Anafanya nini tena?
Njo adabu hii yenye na kufundisha kwanza pibrie batu kumarezo sosio bila hata sababu. Abinishangaze. Hivi ulikuwa unafanya nini hapa mitandao ya kijamii?
Aha, mbota mtelefoni yangu amkoke ma application za ma réseaux sociaux. Mama shavuta vyote juu nisishindwe masomo. Mimi mnacheza tu jeu na basi. Mwalimu, angalia wewe peke, angalia tu wewe peke mwalimu, angalia.
Alafu karishaka kamirika mukusema bongo.
Mimi ile.
Ona ngisi kana kausha macho sa kenye sheria. Mwalimu nisaidie ninyang'anyie papi telefone yangu. Telefone yangu ile.
Sasa iko telefoni yako ile inaanza lilia kule kwa ile ngambo. Sasa tulikuwa hata nisumbua sumbua tu kubuti.
Oh Mungu wangu, kama hali ya mtoto wangu iko aje? Mana nzima, mana mushobora vyose, Data wo mwijuru, ndagushize mu biganza vyawe ikibondo canje Mana. Niwe wamuremye kandi wamuremye umukunda Mana. Ndaguhereje igitanda aryamyeho Mukama, umurabishe rya jisho ryawe ry'urukundo n'ikigongo. Ndazi neza ko atakikunanira, kuko wowe vyose uri vyose mu buzima bw'umuntu.
Yo, Mungu atazame pia ndugu yetu Kivumu kule ambapo amepelekwa. Sina imani na watu wa Bugo.
Kabura, unasema nini?
Nini? Nina hofu ndugu yetu Kivumu tangu alipelekwa na komanda Karashi ajili ya kusama mpaka hivi hatuna habari zake. Eske atarudia mzima kweli? Yes.
Kabura, kichwa kinatumika kweli?
Nini?
Niko nalilia Mungu juu ya mtoto wangu. Hii maneno yako ya burofa na nikata maomba ta.
Yo, mbabarira mbabarira Mutoni, samahani. Nilizania tayari ushamaliza kuomba, lakini tunakumbuka hivi hivi ndio ndugu yetu Butoyi naye alipoteaga.
Asoma.
Vinapishana tu kidogo, lakini Butoyi naye baskari ya hodari banamubebaka siku ya shambulizi ya soko, na mpaka leo ni maiti hatujaonaga na habari yake.
Kabura, tafadhali niachie makelele. Moyo wangu inajaa machungu, sitaki uniongezee mengine.
Hapa tupo hospitalini. Mtoto wangu sijui iko muhali gani saa hizi.
Najua hivyo.
Shida mtoto wangu amepata haiko juu ya buguruguru ya ule Kivumu.
Ndiyo najua hivyo, lakini fikiria, usisahau kama Kivumu ni ndugu yetu. Sisi wote ni wazaliwa wa Irusangi. Na hivi iko mikono ya serikali ya Bugo. Kweli nasikia woga mimi nakwambia. Nini wa?
Ni mara ngapi nilimshauria achane na ile mambo ya silaha, eh? Na nadhani we mwenyewe ni shahidi wangu.
Mimi najua.
Eh bwana, inayompata Kivumu kwa leo inamstahili.
Ndabizi.
Na usiniuzi tena na maneno ya Kivumu.
Uya ntuvuguko, ntuvuguko, ndugu yetu ule.
Usiongeza tatena.
Nani ndugu ya mtoto mwenye alitokea mkampi ya wakimbizi?
Sisi hawa
Tupo hapa, tupo hapa.
Ah, ni sawa. We njo baba wa mtoto?
Hapana, mimi si baba yake, ile nimesindikiza mama yake huyu hapa.
Yuko wapi mama yake na mtoto?
niko hapa mganga.
Okay, ndasumulia tu na mama wa mtoto.
Hali ya mtoto wangu iko namna gani? Unakuwa maisha ya mtoto wangu anapona? Naweza muona? Nahitaji kumuona mtoto wangu. Tafadhali mganga, tafadhali nisaidie sana.
Bon, mama, mie njo mwenye mama munganga anasema nikuongeleshe na mi niko munganga mwenzake. Oh, tuko tunafatilia mtoto tangia kutokea kule kukampi. Tuko tunapiganisha kutunza mtoto wako. Bon, mama, maisha ni ya Mungu na tunapasha kumshukuru kwa kila jambo. Ba, shie wanganga tulifanya yetu yote kwa kumwokoa, lakini hatukufikia kumwokoa.
Maana yaje
Mtoni, Mtoni.
usiniambie vile, usiniambie vile.
Mtoni hangani.
Oh, mtoto wangu anakufa ye. Siwezi itika.
Papa, unajua kani kwa sasa pita mwa njia.
Kweli?
Kumbe Bugo-Nord ni akabambi hivi. Ni akabambi sana kabisa.
Eh. Mon fils, mie niko doyen.
Frère.
Unaona sawa vile hapa?
Ndiyo.
Hakuna majiwe ya mingi, hayombe kechi yako ya bien vile iharibikie juu ya hii majiwe.
Ah, kabisa hii keti.
Mie baba yako napashwa kupitisha munjia ya mzuri sana.
Bapapi, bapapi,
Ndiyo.
Eh, maître, ni yae.
bapapi, bapapi, wapi siko hata bien.
Eh. Nini?
Heureusement mimi nakuona.
Eh.
Pardon kidogo nikusemeshe.
Mm.
Niko na urgence sana mshamuka mwenzangu.
Ah bon? Sawa basi. Papi, baki kwanza pale niongee na kidogo na papa Kipasi, si vile uchunge quelques minutes, tukishamaliza maongezi tunaendelesha mwendo wetu.
Kwanza papa. Sawa papa, mimi nakuchunga hapa tu.
Sawa.
Wangu, niko na shida ya nguvu sana.
Mm. Ah bon?
Sijue kama nijikomporte aye.
Mm.
Patron yake na Merveille iko anaita sana kwa telefoni yake.
Mhm. Ah bon?
Nishakosa nimjibie nini?
Eh.
Niko naona na ma message iliza zenye biko wanatuma kwa ile numero.
Mm.
Mimi nakosa nijibie nini?
Ah, njo vile.
Hey.
Okay. Sasa we kusudi usove kazi ya dada yako, ujikaze tu mwambie kweli kuhusu hali yenye hii dada yako iko nayo.
Ha!
Eh.
Bali chetu, haiko dosie ya fasile hii.
Ha.
Ile siku nujua ya bisirani ndio maana nilipikaka Merveille makataza grave.
Mhm.
Na hapa sura isha muvimba vimba.
Eh.
Iko nashindwa hata kutoka nje.
Ah bon?
Bila ndio anishauria niambie mkubwa wake mkazi.
Ah. Njo vyenyewe ulifanyaka vile lakini.
Eh.
Wewe ni kama ile ni makosa. Ile brutalite ya vile haiko ya bie mshamuka mwenzangu.
Usinihukumu wangu.
Hey. Ha.
Kwa ajili mubisirani inakuwaka tu regret après.
Mm.
Haoni hata ile ide yenye nikusemaka ile siku yenye nikiaka mkichwa.
Mm. Mm.
Ni munyang'anye telefoni yake.
Aha.
Kusudi akose binye atakuwa anaongea na kale kama mwalimu.
Mm.
Eh.
Unayua bile vyote tu ni makosa mon cher. Tunapasha njo endelesha ile siasa yetu ya kumnyanyasa mwalimu bila yeye kujua.
Emo?
Hasa pale wewe huko unafanya vita ya waziwazi.
Mm.
Haoni kama ni magumu? Sikia sasa nikwambie.
Mm.
Bienye bitatufikia. Wewe ndio responsable.
Mm. Nini?
Wewe ndio responsable ya bienye bitatufikia.
Nini itatufikia? Eh?
Ha.
Kuko habari yenye unajua?
Eh? Haujui kama ile brutalite yetu inaweza tuma Merveille anatustaki kujustise kisha anabana tuvumbula na ile dossier tulifanyaka ya wakati ya kwenda atake centre fitness.
Ema?
Na kitu ingine ujue kama ile telefoni haiko ya Merveille, ni telefoni ya kazi.
Usiniogopeshe sana mshamuka mwenzangu. Bitu binatushinda. Mwalimu ashaingiza mapwe sana na kwanza ile konkuru yake inakaribia.
Hii yote ni juu strategie yetu ya kumtesa kupitia ma message kumtandao ilishindikana. Kwanza niko naogopa akifika tu kujua kama tuko na espio wetu muile centre yake pale, bitu vitakuwa vimeharibika zaidi.
Mon cher, tukue makini.
Ha.
Mimi nawaza hivi, eh?
Ah.
Tufunge makonte zetu zote kwa réseaux sociaux.
Mhm.
Basikie kutubana.
Usiogope sana, niko na confiance na ule petit yetu mwenye iko mwa ile centre. Unasikia? Ule ni espio wa nguvu sana, iko na tumaele maele twakushinda na sungura.
Aha.
Ema, mbona unafunga mlango angalia hivi? Charlie, wewe tena.
Mara ngapi ndakuwa nakwambia juu ya kukosa adabu yako? Huh?
Mzee Kasiksi. Kama unachasema jinangu, eh bwana, tangia leo mbele ya jinangu unakuwa nasema nabii mkubwa Charlie.
Toka pale. Amshangale, musikie tena venye Charlie anaanza. Manake ile njoo esikize yenyewe unapata ya kulomba huruma kwa makosa yenyewe unafanya ya kupiga mlango.
Bandugu yangu, wakati nilikuwa nasema mwaibar kama kamio za silaha ziliingia humu, eh bwana, mzee Kasiksi na benzake bakakuwa bananipinga.
Silaha za wapi? Si ni bongo.
Bo, sasa leo tuko wapi?
Sasa Charlie, habari gani ya mpya huko nayo? Si bonjo unakiana tuletea mahabari humu.
Mzee Kasiksi, nilishakwambia ikuwa nakosa telefone ya kisasa, hautakuwa unajua vilikuwa pitikana mudunia ndugu yangu.
No, ile iko probleme hata ya telefoni Charlie.
Chunga nikwambie habari yenye iko sai mtandaoni. Eh bwana.
Habari gani tena unakia tuletea?
Habari zinasema kama serikali ya Bugo ilikamata kamio moya inala momo silaha. Ule mwenye kiongozi wa ile kikundi ya wale bajeshi. Ndugu yangu, sai bana mfunga mikono na miguu na masheni. Ulo? Unacheka?
Charlie, bandugu yangu, simuona kama Charlie ni nabii.
Ndi?
Nabii wa uongo mtupu tu. Sasa habari zake za kutoka kwa mitandao za lakini tuletee humu. Wandugu wapenzi. Fi wangu sinyi wote mnamuiwa Nora, journaliste mkubwa mbugo mzima. Aliniambiaka kama kulitokaka tu bunduki moya mule mkampi ya wakimbizi.
Ha. Lakini mzee Kasiksi, maana yake unataka tala kama kuna mulio ya masasi ikishirikana mule mkambi ya bakimbizi?
No, sikatale. Mimi sikatale, mimi nasema lisasi lilia.
Sasa
Na ilikuwa lisasi moya tu. Kwanza na silaha nayo yo peke ilikuwa kamoya tu.
kisha ile sasa ikatoka wapi?
Siaseme ile siku wale wajanja Hodari walikuyaka hapa, bakapigiwa na jeshi ya Bugo mpaka wakakimbia viko naona mbele na nyuma. Sasa biko nakimbia njo wakaangusha ile bunduki. Njo ule mkimbizi akakamata bunduki akebeba. Kisha wewe unaanza kitu danganya danganya hapa makamio, wakimbizi, magari. We nini? Uliona ile makamio wapi ya masasa?
Ah, bandugu yangu musifate vya mzee Kasiksi. Si munaona kwanza polo yenyewe anavala. Bandugu, haiko drapo ya Rusange banachapako. Amone kama mzee Kasiksi niko suspect. Inapaswa kuwa shaungana na watu ya Rusangi kabisa.
Acha vyako Charlie. Basi polo kuna makosa. Hii polo bibi yangu munganga nyuma nyaniletea sana alikuwa anachunga shefu ndiko kwa hospitali. Bandugu yangu, kama mimi naivala, eske uko problem?
Aha.
Nini? Ehe, nini?
Ah, si nilisema.
Ulisema nini?
Sasa mimi nawaambiaka kama batu ya Rusangi bote ni badui ya batu ya Bugo, mnakuwa mko mnanipinga.
Si unasema bongo.
Ona sasa message na kia mu telefone yangu.
Message gani?
Chonga nikusomee marabu.
Soma tusikie.
Banandike hivi. Baitidia yote benye balikuwa banasomea Irusangi bote banafungwa.
Jua nini?
Bo.
Jua nini?
Chunga nikusomee bien. Kwanza sai inaweza kuwa balisha baua bote.
Charlie. Weye, Ngoya, chunga nikutosha mgongo sasa hivi. Mtoto wangu kule njoo anasomeaka naye. Chunga nimuite usikie. Ngoya sasa. 0 hapana. Jina kinakuwa kubwa. Nani njoo. Ema?
Nilikwambia nini?
Ngoya. Ema rezo. Mtoto wangu sitaitika. Mama. Mimi naenda.
Umeelewa namna gani kipindi hiki? Ha, Mzee Kasiksi amemkosoa Charlie ambaye alitafuta kunenepesha habari za mitandao akihakikisha kama jeshi ya Bugo iligundua kamio nzima ya masasi mkampi ya wakimbizi wa Irusangi, japokuwa sisi sote tunafahamu kwamba ilikuwa ni silaha moja tu. Ila kumwisho Mzee Kasiksi anafanana kuaminia habari kusema kama wanafunzi wazaliwa wa Bugo wenye kusomea Irusangi wanafungwa huko, kati yao kijana wa Mzee Kasiksi. Je, Mzee Kasiksi kisha kupokea habari kutoka mitandao ya kijamii, ni nini ya muhimu anaweza kufanya wakati hiyo habari inatangaza shida ambayo ndugu yake ama mtoto wake amepata?
Unaweza wasiliana nasi kupitia 09 99 09 11 01. Pia ukihitaji kuwa mambra wa group WhatsApp yetu ili uendelee kufuata vipindi vyetu wakati wote, tutumie nimero yako ya WhatsApp kwa hiyo hiyo namba.
Kipindi hiki unaweza pia kukipata kwenye Facebook ukiandika Kumbuka Kesho. Karibu kuaimer, kucommenter, hata kupartager yote ambayo tunatangaza kwenye page yetu ya Facebook.
Ama unaweza tumia #KumbukaKesho.
Kwa kweli utaelewa zaidi kuhusu kipindi hiki.
Kumbuka Kesho inatolewa na shirika La Benevolencija.